Habari wa Kenya, hamujambo. Mimi kama Queen wa Amani ya Afrika ningependa kumwambia mkuu wa polisi wa Kenya, pia ningependa kuambia serikali ya Kenya, na pia ningependa kuambia wa manager wa hoteli zote za Kenya mara ambapo watu wanalala, na pamoja na wa manager wa mabaa ambako watu wanakunywa pombe. Ndiyo, sawa. Nisikilizeni na naomba ninayoenda kuongea ikabidi serikali ya Kenya ikayadu, na pia ikabidi nyinyi mkayadu. Msipoyadu mtakuja kuchukuliwa hatua kali. Mnasikia? Sawa, nisikilizeni. Na si kwamba ninaongea kwa Kenya tu only, hata kwa nchi zingine za Afrika zinazo obey human rights laws, serikali zazo, parce que ikabidi wanani kama kuna hizi probleme ikabidi nao wakafanya hivi, ili tukazisolve. Ndio mnajua, na ni kazi yangu sio ya kusolve problem hii moja tu, no, bali ni ya kusolve all of kind of different problems za Afrika, ndio, na kuhakikisha Afrika iko bien, ndio. Sawa, nisikilizeni. Ni mara nyingi tumesikia kwamba kuna nani wanawake wa maraya wameenda kulala na wababa kwenye hoteli ama kwenye bar. Utasikia msichana amekamata nani drugs ama madawa ama uchawi vingine, amemwekea kwenye kinywaji yule baba atakayelala naye, na utasikia amenani yule baba amevikunywa amekufa, ama labda amezimia. Baadaye yule dada anaenda na ananani anaiba pochi za yule baba na nani, parce pochi kwenye, yani tunaita pochi, yani nani mnaitaje ile kitu ambacho anaweka mwanaume anaweka yemo pesa, ndio anaenda anaiiba, alafu akishaiiba na pesa zake kila kitu anaenda na viiba huyo msichana, baadaye anatoroka anamwacha mubaba ama mwanaume amelala nani humo kwenye hoteli ameshakufa. Baadaye hoteli wanakuja nani wa hoteli wake wanakuja, wakishakuja wanakuta mtu ameshakufa, mambo kama hayo. Sasa na kitu kingine pia utasikia ni mara nyingi watu wamekula vyakula kwenye hoteli hii Kenya, wengi wamekufa kwa sababu ya hivyo vyakula. Sasa nani anayetaka hivi vyote bikazidi endelee ku happen in Kenya or in part of Africa ni nani? Hakuna. Ndiyo. Kwa hiyo nimekuja ili niwaambie roho za kufollow, na ikabidi ninavyowaambia ikabidi mkabiduit. Ndiyo. Sijui mnanisikia. Sitaki hivi vitu vikaendelee ku happen, ndiyo, in Kenya or some part of Africa, ndiyo. Sawa, nisikilizeni. Mtu yeyote akija ikabidi mumuulize, je, huyu ni nani, ni mchumba wako ama si mchumba wako? Je, uko mke na mume ama mambo kama hayo. Ikabidi ajaze fomu, ndiyo. Na ikabidi wakija wako wawili, mwanamke na baba na mwanamke, ikabidi munani paske ikabidi muwaombe proof ya identification yao, kama ni passport ama ID yao, ikabidi mkabikopi mubakie navyo, na ikabidi mkasaini. Kitu kingine, ikabidi katika hizo hoteli ama kwenye hizo baku kuweko nani room different two rooms ya wanaume na ya wanawake, ndiyo. Ikabidi sasa security mwanamke apeleke mwanamke huyo ambaye anakuja na huyo mwanaume, ikabidi ampeleke kwa ile room ya girls, aende akanani akamsearch around kwenye nguo zake zote, na aende akasearch kwenye begi za yake, aone kama hamuna drugs, aone kama hakuna nani labda uchawi katika hiyo kitu, ama bunga ya nani ya uchawi ama bunga ya drugs ama dawa zingi ama chanjo za drug, mambo kama hayo, mambo kama hayo. Wakisearch wakikuta hamuna, sawa, mruhusu mtu. Wakikuta wako navyo, ikabidi mfanyeje? Mubishike, ikabidi mumshike huyo mtu, mkaite polisi, ikabidi ije ikamchukue huyo mtu, ikamcharge fine ama wakafungwe, kwa sababu that is a killer, that is, kuna law ya Kenya ama ya law nchi amebreak, kwa sababu drugs hazikubaliwi katika nchi, you understand, na madawa mengine, mambo kama hayo. Kwa hiyo ikabidi muelewe, ndio ikabidi mkafanye hivyo. Na baba mwingine, na baba mwenye amekuja na huyo mwanamke, ikabidi na yeye mkamfanye hivyo, nani awe security mwanaume, aenda kamsearch, na ikabidi awe ni security mkubwa, mwenye umri wa kuanzia, I'm not so sure serikali ya Kenya itasema huyu mwenye umri gani, kama ni 30 ama 40 ama 50 ama no, nobody, I'm not sure nani mkuu wa polisi ya Kenya ama serikali ya Kenya itasemaje.
Ikabidi mkafanye hivyo. Baadaye anaenda kasechi huyo baba kwenye mifuko yake, aka nani hata akatoe pantalon, avue pantalon abakie na kaptura ya ndani, alafu anani akamsechi aone kama hakuna kitu chochote. Yawezekana akawa ameficha drugs kwenye kaptura, ama labda kama ameficha drugs kwengine, who knows it, ama madawa mengine ya kulevya na uchawi ama mambo mengine, mambo kama. Kwa hiyo ikabidi huyo security mwanaume akasechi huyo mubaba. Akikuta iko na hizo criminal things, ikabidi afanyeje, aite polisi ije ikachukue huyo mbabu ikamchaji ama mambo kama hayo. Akikuta hamuna, basi ikabidi mkafanyeje, muwaruhusu waende kazi yao. Kama wataenda kufanya yao kazi yao, hivyo ni vyao. It is not me, but I'm just telling you how you should protect people, how you should protect Kenya and the other countries. Ndio, mnanisikia? Kwa sababu hiyo kitu mkifanya hivyo itakuja kusaidia nani, itakuja kutusaidia sana, ili hao wanawake wasiwe wanakuleta madrugs ama madawa mengine ya kulevya ama dawa zingine ama uchawi, kusema kwamba waende wakienda kulala na hao wababa wao, ama na wake zao, mambo kama hayo. Who knows it, yawezekana ni mke ataweza kuua mume, mambo kama hayo, hakuna mtu anayejua. Ndio ikabidi vyote mkawasechi. Baadaye akaenda, akaenda akamwekea kwenye kinywaji ama kwenye vyakula ama vitu vingine, akaenda akamuua. Baadaye ndio mnaenda mnaona kwenye hoteli fulani, sehemu mtu fulani alikuwa analala na mtu fulani, amemuua, akamuiba vitu vyake vyote. Kwa hiyo hivyo vitaende mkifanya hayo ninayowaambia. Ndiyo. Na ikabidi wanapotoka nje hao watu na kurudi kwenye hiyo hoteli pia ikabidi mkawasearch. Kwa sababu gani? Who knows kama mtu ataweza kutoka kwenye hiyo hoteli akaenda nje akaenda kuleta hizo drugs ama mambo mengine mabaya akaja nayo katika hiyo hoteli, mambo kama hayo. Kwa hiyo anapotoka nje akarudi, ikabidi muwe mnamsearch tena. Sijui kama mna ni understand ninacho kiongea. Ndiyo. Kitu kingine pia, mtu yeyote atakaye subutu kunani, parce mtu yeyote atakaye subutu ku yani parce wa watu wa kwenye hoteli, yani wakisubutu kupatia chakula wa watu ambao wamekuja kulala kwenye hoteli zao, hicho chakula wakikikula watu sasa wakikufa, ikabidi hiyo hoteli ikafungwa. Kwa hiyo naomba mkuu wa polisi ni Kenya, hiyo hoteli lazima ikafungwe, huyo mtu akachajwe faini, huyo ni muuaji, ikabidi huyu hakuna vya kuopen kwa sababu ama asinani apewe cheti cha kutoruhusiwa kupatia chakula wageni ama watu wanapokuja kulala kwa hiyo hoteli tena. Ndiyo, ikabidi muhakikishe mnafanya hivyo kusudi watu wengine wasije wakalala kwa ile hoteli nyingine, wakaja wakafanya wakala ile chakula wakafa. Mnanisikia? Sijui kama mnani understand. Kwa hiyo ikabidi mkafanyeje? Ikabidi mkuu wa polisi ni Kenya ama wengine, serikali zingine, ikabidi mkafanya haya mambo. Ndiyo, kama hizo criminal waga zinatendeka katika nchi zenu, lakini kama hazitendeki katika nchi zenu, it doesn't, si mpaka sehemu mkayafahamu. Lakini kama zina happen kwenu, ikabidi mkafanya haya mambo. Kama zina happen like how it did happen in Kenya, ikabidi mkafanye hiyo kitu. Kwa sasa sitaki watu wazidi endelea kulala kwenye hoteli, waenda wakakule vyakula wakufe ase na vyakula vyenye wamekula katika hizo hoteli, sitaki. Ndiyo. Na ikabidi hao wa security pia wawe na nani, wawe na experience, yani wawe na experience, na ikabidi wa nani wawe na paske, ikabidi wawe confidentiality. Hapana kuongea siri siri za mtu, mambo kama hayo, kwa sababu unajua mtu wanaenda kumsaka, kama ana hizo drugs na mambo mengine, mambo kama hayo. Kwa hiyo lazima wa keep confidentiality. Ndiyo. Sijui kama mnanisikiliza. Sawa, mengine nitaongea kwenye next video. Asanteni sana. Queen wa amani ya Afrika. Evelyn, merci.